Uhali gani mtazamaji wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza hii main switch ambayo unaiona. Hii ni main switch tunaweza kusema ni old fashion, yani ni fashion zilizopita. Hii ni main switch ambayo ya miaka mingi sana, lakini nikwambie tu mwanafunzi wangu, kitu pekee ambacho kimenifanya nikuletee darasa hili la leo, hizi main switch bado zipo sana. Sawa. Sasa hivi kuna main switch aina nyingi sana, kuna main switch za kisasa, lakini sitaki mwanafunzi wangu uje kupata aibu, sitaki uje ukimbie kazi kwa sababu ya main switch hii hapa, endapo kama utakutana nayo. Hii ni main switch ya njia 7 kama unavyoona hapo. No, hii ni njia 6. Hii ya mwanzo kulia kabisa, hii ni breaker, hii ni isolator yake, sawa. Alafu zingine hizi zote ni fuse, na fuse hizi ni za kufungua. Ukifungua kushoto manake ni unaifungua fuse, na ukifunga kulia manake ina tight, inaruhusu umeme kuelekea katika maybe chumba au chochote kile ambacho utamua kukiwasha. Ni main switch ya Kichina ambazo mpaka sasa hivi kuna baadhi ya nyumba za kizamani zipo. So unapokutana na main switch kama hii hapa, hakikisha isikuumize kichwa, ni rahisi tu. Kuna bus bar za neutral kama kawaida, pia kuna bus bar ya earth utaipata hapo, lakini hii fuse yenyewe isikupe shida, kwa sababu inapokuja inakuwa complete. Unazungusha kulia, ukifungua kushoto, manake ndo hapo umeitoa kabisa katika kibatani chake. Tutaiona kwa picha. Nikwambie tu kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, ni cheki, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Pia kwa yule ambaye anahitaji tutorial za umeme full, zote zinapatikana katika flash disk. Popote ulipokuwa itakufikia flash disk hiyo au CD, ni wewe tu ambaye utachagua. Okay, hii ni main switch ambazo miaka hiyo ilikuwa inabamba sana, yaani haukuti nyumba yoyote ambayo ina umeme pasipokuwa na main switch hii hapa, na watu wameweza kuzitunza sana mpaka sasa hivi. Main switch hii inapatikana. Yaani mimi juzi nilienda kufanya kazi sehemu nikaikuta hii hapa, nilicheka sana. Najua kwa wewe mwanafunzi ambaye umejifunza main switch za kampuni za sasa hivi mpya mpya, ukikutana na hii inaweza ikakutisha kidogo, lakini ni rahisi sana, wala isikutishe. Twenzetu hapa mbele kidogo, uone jinsi ambavyo nimefungua hii fuse na kuifunga. Nikwambie tu hii ni fuse ambayo ndani yake kuna chenga chenga fulani hivi, ni unga unga, sawa, ambao huko kwa ndani kabisa kuona ni ngumu, lakini ukiifungua au ukiangusha hii fuse utauona huo unga unga, na huo unga unga unapoisha kabisa, maanake hii fuse ndio inakufa. Ni maajabu sana. Yaani ule unga ni kama misili ya poda, sawa. Ule unga ukiisha ndani, ndo fuse inakuwa imekufa. Kama unavyoona kwa picha hii, kushoto kabisa ni isolator yako ambayo itakuwa ina on off, alafu hizi ndo fuse zenyewe, sawa. Hii hapa manake fuse hapa imetoka, haipo hapo. Hizi katika hizi mbili ambazo ziko open, hizi nyeupe ndo fuse zenyewe ambazo ni nzima, ambazo zilikuwa zinafanya kazi katika main switch hii hapa, sawa. Bus bar ya neutral hii hapo, hiyo hapo ni supply ambayo inakuja kuunga katika hiyo screw hapo, sawa. Hiyo screw unaunga pale, alafu unatoa supply yako. Hiyo ni fuse yenyewe kama unavyoiona hapo kwa picha, ni fuse ambayo inakuja kuingia hapo. Tumeelewana? Yaani ukiichukua hiyo unakuja kuizungushia katika sehemu moja ambayo haipo, unazungusha vizuri tu mpaka mwisho, una tight. Nikwambie tu ile picha ambayo imetoka kwa nyuma, ile video, kuna sehemu pale ambapo unafungua screw unafunga pale waya. Hii ni ya kizamani sana, yaani ni sehemu ambayo sio sehemu salama sana kufunga ile waya. Unaibana vizuri waya wako, unaifunga pale, una tight katika kila fuse moja. Na nikwambie ni rahisi sana kuifanya main switch kwa sababu sehemu ya neutral ipo kama kawaida na sehemu ya live ipo. Katika kila fuse moja kwa juu yake kuna sehemu, kuna screw. Unafungua ile screw alafu unaifunga pale waya wako ambayo inakuwa ni supply ambayo inaenda kusambaza Katika soketi, katika taa, katika AC. Sijui mwanafunzi wangu utakuwa umenielewa, lakini kama hujanielewa, namba zangu hizo hapo chini, unaweza ukanipigia simu nikakueleza zaidi. Pia unaweza ukarudisha video nyuma ili uweze kuelewa. Nikwambie tu, karibu sana katika darasa langu la umeme, nikuunge kwa gharama nafuu sana ili uwe unapata mafunzo kila siku. Na nikwambie tu, flash disk bado zinapatikana kwa wingi sana popote ulipokuwa ndani ya Tanzania, hata pia nje ya Tanzania, flash itakufikia. Ni mimi mwalimu wako Mtema. Thank you so much.